Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Esther Charles. Mimi ni mshirika wa mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa kuniponya na ugonjwa wa UTI kwa muda wa miaka 12.
Ulikuwa na shida ya UTI miaka 12.
Ndio baba.
Unapata dawa, ulikuwa upati dawa?
Nilikuwa napata sana dawa pamoja na sindano, lakini zilikuwa hazinisaidii.
Lakini no.
Nilikuwa ni mtu wa hospitali, yani kila mara mtu wa hospitali. Kwa mfano hapa kuna hizi karatasi hapa, tarehe 31 mwezi wa 3 2023 nilienda hospitali kwa ajili ya matibabu.
Ndio. Ndio.
Tarehe 8 tena mwezi wa 4 hiyo 2023 nikaenda tena hospitali kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa hospitali kila mara, lakini sipati, yani
Ukimaliza dawa inaendelea tu au ni
na inaendelea tu, haiishi. Namshukuru Mungu kipindi kile ulivyotoka Ujerumani, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 5, ndio Mungu aliniponya.
Ndio.
Nilikuwa naumwa, yani nilikuwa katika hali mbaya sana kama ya mauti. Tokea kipindi hicho ulivyotoka Marekani uko unasema kuna watu wanapitia vifungo vigumu sana. Leo Mungu anaenda kuondoa kila ugumu. Tokea kipindi hicho Mungu alinigusa nikapona.
Ukafunguliwa ukapona.
Ndio.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Namshukuru Mungu kwa kunifungua macho.
Ndio.
Mwaka juzi mwishoni niliona kwenye ulimwengu wa roho karibia mara tatu nakuwa kipofu. Mara ya kwanza niliona nakuwa kipofu macho yote mawili, ikarudia tena mara ya pili macho yote mawili, mara ya tatu jicho la kulia peke yake. Nikawa najiuliza ni kitu gani? Kwa hiyo naona sikuelewa namna ya kuomba. Nikakaa baada ya muda kweli mwaka jana ulipoanza, baada ya muda kidogo ikaanza kutoa matokeo kwa macho ya nyama. Macho yangu yakaanza kupata shida sana, yakawa yanapata ukungu mpaka wakati mwingine natembea njiani nafanya hivi yani ili niweze kuona, lakini ikawa haisaidii. Wakati mwingine nakutana na mtu anakuambia kunywa maji, macho yako mbona yamekaa hivyo? Lakini baada ya muda Mungu alikuja kuniponya. Siku hiyo baba alikuwa anamwombea mama mmoja kwa amekaa upande wa chini hapa, alikuwa amevaa nguo nyekundu juu. Akasema, mama, macho yako yana shida afu yana ukungu. Baba akawa anasema na mtu mwenye tatizo kama hili ambaye ana shida ya ukungu kwenye macho yake naye afungule. Nilikuwa nimekaa pale nyuma pale, nikasikia machozi ya moto mengi sana. Tokea hapo nikafunguliwa macho yangu.
Kutoka siku hiyo ukawekwa huru. Amen. Jambo la tatu.
Amen.
Jambo la tatu, namshukuru Mungu kuniponya na mauti ya ajali. Ilikuwa siku moja ya changizo la vyombo vya Injili pamoja na gari.
Ndio.
Baba akawa ametangaza Jumatano muwahi sana kwenye ibada ya Jumapili, Yesu na malaika zake watakuwa ndio mgeni rasmi kwenye ibada. Kwa hiyo nilikuja kwenye ibada nilikuwa na furaha sana. Na wakati huo nilikuwa nimemwalika baba yangu, alikuwa amekuja huku kutoka kijijini, kwa hiyo nilikuwa na familia yangu, tukaja hapa tulikuwa tuna furaha sana, tulikuwa tumekuja na usafiri wa aina ya bajaji. Baada ya kutoka kwenye ibada tukatoka tuna furaha, tunaongea, tuna hili wala lile. Mara baada ya kufika kiwanja cha ndege kwa mbele kidogo, kuna gari ilikuwa inakimbia sana nyuma, ikaja ikagonga ile bajaji ambayo tulikuwa tumepanda kwa nyuma. Kwa hiyo bajaji ikaviringika sana, ikaenda ikabinuka hadi ikakaa miguu juu. Kwa mpaka trafiki alipokuja kupima ile ajali akawa anamuuliza baba, baba na wewe ulikuwa kwenye hii bajaji? Akamwambia ndio. Akasema hii ilikuwa sio ya mtu yoyote kupona, lakini Mungu alitutetea kwa namna ya ajabu ya ajabu. Nikamshangaa Mungu sana.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Kwa Mungu akawaponya na ajali.
Akatuponya na ajali, hamna mtu aliyevunjika, aliyefanyaje. Katoto kangu kamoja kalikuwa ni kachanga kana miezi 6, tunafanya kukatoa kule chini. Kwa hiyo nikawa nahisi kama mtoto amekufa, lakini mtoto alitoka hajaumia kabisa.
Vuka Yordani, hakuna aibu ya ajali.
In the church of VukaY Yordani, there is no shame, especially the one of accident.
Tulipotoka pale ikawa baba akawa anashangaa sema hili kanisa ni la ajabu. Babangu hata haelewi mambo ya Mungu sana, akasema hili kanisa ni la ajabu sana, ingekuwa tumetoka mahali pengine labda tungekufa. Akasema pale pana Mungu, kama sio Mungu tusingepona, ile kitu ilikuwa sio ya kupona.
Amen.
Amen.
Kuna kipindi baba alikuwa anasema naona watu wanaenda kumilikishwa viwanja.
Ndio.
Namshukuru Mungu alitusaidia akatumilikisha kiwanja. Baada ya hapo akatusaidia tukajenga, tulihamia mwezi ule wa 7 mwaka jana.
Hongera, hongera, hongera.
Namshukuru Mungu sana.
Congratulations.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya Jumapili, kwa ajili ya mtoto wangu Cleopatra.
Ndio.
Huyu mtoto alikuwa mido. Alipokuwa mido ile mwezi wa 7, mkuu wa shule akaniita akaniambia, tunamuona mtoto wako ana uwezo mzuri sana. Kwa hiyo tunaomba ulete cheti chake cha kuzaliwa, tunataka tumvushe, tunamuona anafanya vizuri sana. Lakini baada ya pale mtoto akavushwa akaenda darasa la pre-unit. Baada ya pale baba, ni kama mtoto alikosa kibali kabisa kwenye ile darasa aliloenda. Akakosa kibali kabisa, akawa akija nyumbani ananiambia, mama, naona vitu ni vigumu hata sielewi. Ukimfanyisha homework anakuambia, mama, hivi vitu ni vigumu afu ni vipi hata sijawahi kuviona. Kwa hiyo ikawa ni changamoto, ni changamoto. Akakosa kibali kabisa kwenye ile darasa. Baada alihamia kama tarehe 21 mwezi wa 7. Ile mwezi wa 8 wanafunga shule, ni muda mchache sana. Naenda nakutana na walimu wananiambia, mtoto wako hajui chochote, kwa nini mlimvusha kuja kwenye ile darasa? Nikajisikia vibaya, nikaumia, nikajizuia, nikasema siwezi kulia mbele ya hao walimu. Nikatoka. Baada ya pale hicho kitu kikawa kinaniumiza sana. Lakini nilivyokuja kwenye ile ibada ya Jumapili, ulivyosoma kile kitabu cha Isaya 41, ukasoma ile 1, 2, na hata wakati nilikuwa nakuja ibada nilikuwa nasikia wimbo unaimba ndani yangu, Bwana atakuja kama shujaa, atatenda. Alafu nikawa sielewi. Nilipofika kanisani nikakutana na hilo neno katika vile ile mistari ambayo ulisoma.
Ndio.
Baada ya hapo nimekaa kidogo, ikawa ni ngumu usiku, saa nyingine naamka inakuwa ni ngumu hata kulala, lakini namshukuru Mungu amepigana hiyo vita, mtoto amepata kibali cha kwenda darasa la kwanza.
Ndio. Amepata kibali sasa. Hebu mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Mungu akubariki sana mama.
God bless you very much.
Mungu akubariki pamoja na mtoto wako.
God bless you with your child.
Amen. Amen.
Amen.